Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Januari tarehe 28, tarehe 29, 2022. Na kukaribisha katika magazeti ya michezo tuweze kupitia habari kubwa magazetini michezo, na bila kupoteza muda ningependa tuweze kupitia habari kubwa magazetini michezo, na kwa kuanza na gazeti ningependa tuanze kupitia magazeti haya ya michezo. Nimeshakwambia ni Januari tarehe 29 leo, na basi tuanze na gazeti la Jamvi la Hali Sport ambao linasema Yanga kuwakabili Mbao FC leo ikiwa Januari tarehe 29. Simba under 20 yaipigisha kwata JKT. Na hapa anasema kipa Azam apata simu Madova asajiliwa kwa milioni 600. Na gazeti la Michezo Nipashe linasema kocha Brazili alia na mwamuzi na Yanga yaikabili Mbao leo. Haya, gazeti lingine ni gazeti la Uhuru Michezo ambao nasema muuaji wa Tanzanite atoboa asili Simba kumtafuta mchawi wao leo, nani awaita mashabiki. Na gazeti lingine ni The Champions Michezo ambao nasema kimenuka mastaa watatu Simba kikangoni, na Nabi amepania ise awawekea Mbao muziki mnene. Pablo atetea mfumo wa Guardiola Simba, na Msheli afungukia ujio wa Diarra Yanga, na mashabiki hawa waliowekwa kikangoni wapewa onyo la mwisho na wapigishwa tizi kwenye jua kali. Dalali aibuka awashukia mabosi. Gazeti lingine ni wa Machinga Sport ambao nasema marefa wa kike wa Tanzania kuchezesha kombe la dunia. Hapo kuna picha zao. Na gazeti lingine ni gazeti la Mwana Sport ambalo hili linatufanya tuweze kufunga zile kurasa zote za michezo leo Januari tarehe 29, 2022, mwezi wa kwanza. Tunaanza na gazeti la, kwa kumalizia na gazeti la Mwana Sport ambalo linasema Nabi nipeni mwezi mmoja tu, amtaja Chiko Yanga wapagawa, Aishi Onyango kumekucha kumekucha. Dakika za pressure kwa Pablo saa 1 usiku leo kuna Gambia na Kameruni. Hii ni AFCON. Bila kusahau wamo mastaa wengine 8. Babla atoa msimamo mzito Simba. Ripoti maalumu usugu wa majeraha ya goti kwa mastaa na Yanga mbao ni pasi mabao. Hili ni gazeti la Mwanaspoti ambalo linatufungia kurasa zile za michezo ambazo zipo leo Januari tarehe 29, 2022. Jina langu ni Jimson Post na ziada nasema asante kwa kuwa na mimi pamoja na mimi nasema asante.